Karibu Christian Movies Review. Leo tunapenda kureview The Passion of Christ, yani tukimaanisha ya kwamba shauku iliyomfanya Bwana Yesu akaja hapa duniani. Movie imebase sana katika ule unabii ambao uliosema katika ile Isaya sura 53. Ukisoma Isaya sura 53 unakutana na ule unabii ambao umezungumzia moja kwa moja kwamba atakuja, atachubuliwa, atapigwa kwa ajili ya makosa ya wanadamu wote. Okay, movie yetu inaanzia Getsemane, katika ile bustani ambapo tunamuona Bwana Yesu akiwa anaomba, lakini pembeni yake pia kuna wanafunzi ambao walikuwa wamelala, wanafunzi wake watatu kati ya wale wanafunzi 12. Kwa hapa tunamuona yupo Yakobo, Petro pamoja na Yohana, ambao Yesu anakuja anawaamsha, anawaambia kwamba wapaseni kwamba muweze kuomba. Lakini zaidi sana tunamuona Shetani Ibilisi mwenyewe naye yupo hapa anatambulishwa kwa mara ya kwanza, ambaye ndiye mpinzani mkuu wa Bwana Yesu na ile shauku ambayo alikuja kuifanya iliyompelekea akaja katika huu ulimwengu. Yay, movie inaitwa The Passion of Christ. Kwa upande wa pili tunapata kuweza kumuona Yuda Iskariote akiwa na baraza la Sanhedrin, baraza la makuhani. Kwa tunaona na huyo hapo mbele kabisa ni kuhani mkuu ambaye ni Kayafa wa mwaka huo. Kwa anampatia vile vipande vya fedha 30 kwa ajili ya kazi ya kwenda kumuonesha Yesu ni nani na Yesu yuko wapi katika wakati huo, ili wapate kuweza kumkamata na kutimiza ile azma yao. Yuda anapokea fedha zao.
Kinachofuata ni kuwapeleka mahali alipo Yesu.
Yesu anawauliza, mnamtafuta nani? Wanasema tunamtafuta Yesu wa Nazareth. Yesu anaambia ni mimi, nikamateni. Lakini Yuda anajitokeza mbele, anakwenda kumbusu kama ishara ya kusema kwamba yeye ndiye. Na Yesu anamwambia unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu. Basi pale watu wanatakiwa kuja kumshika. Petro anaona kwamba hili haliwezekaniki, anaamua na yeye kukiwasha, na aliweza kufanya haya kwa sababu ulikuwa ni wakati ambao hakuwa amejazwa Roho. Kwa aliamua kupigana kimwili, akachukua upanga akamkata mmoja wa watumwa wa kuhani mkuu ambaye yeye anaitwa Marko. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Yohana sura ya 18 mstari wa 26 wanamuelezea huyu bwana na jina lake anaitwa Malko. Lakini Yesu akakataa ile tukio na akamuunga yule jamaa sikio lake na likapona pale pale, na akamwambia atakayeua kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga. Basi wanamchukua Bwana Yesu huku wakianza kumpiga na kwenda naye. Kwa Yesu anapelekwa kwa wakuu wa makuhani na Kayafa anaamua kukaa kwa ajili ya kuweza kutoa hukumu yake, na anahitaji kuweza kuwasikiliza mashahidi. Kwa wanakuja mashahidi watatu kwa ajili ya kuweza kusema maneno ambayo ni ya uongo dhidi ya Yesu ili wapate kuweza kumhukumia. Sasa Kayafa anamuuliza kuweza kuthibitisha ya kwamba je, kile alichokuwa amesemewa je ni uongo au si uongo? Ndipo Yesu anafumbua kinywa chake, lakini mimi nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake, tunamuona na anasema kwamba amekufuru. Kuna haja gani tena kuwa na mashahidi? Kwa maana neno lake tu alikuwa amelisema ni kufuru tosha. Akasema tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake, mwaonaje nyinyi? Wakajibu wakasema imempasa kuweza kuuawa. Walioweza kumtemea mate walimtemea mate, walioweza kumpiga vibao walimpiga, walioweza kumpiga ngumi na kila aina ya jinsi ambavyo mtu alivyokuwa akipenda aliweza kufanya na kumfanyia Yesu. Lakini Petro alikuwa akiona, Yuda alikuwa akiona. Sasa katika timbwili na sekeseke kama hili, ndipo pale tunapokuja kumuona Petro katika mazingira haya akimkana Bwana. Sinema ni nzuri, review ya kwetu inapamba moto katika wakati kama huu. Sasa humu Yuda akaingia zake mtaani, ambao hichi ni kitu Biblia haijaweza kukiweka wazi, haijakisema, lakini mwandishi na director wameamua kutuletea katika mazingira ambayo tunaweza tukapata picha fulani ambayo labda ilitokea kipindi hiko. Kwa wanakuja watoto hawa wanakiwa wakicheza, wanafika mahali ambapo alipokuwa amekaa Yuda wakati akiwa akijuta, lakini akawa anaona kama vile wanabadilika na kuwa viumbe vya ajabu, wanabadilika na kuwa mapepo, wanaanza kumsumbua na kuanza kumfukuza. Kwa Yuda anakimbia, anafika mahali ambapo anapokwenda akiwa anazongwa na lile kundi la wale pepo ambao watoto wamebadilika, lakini kumbe si watoto wala si chochote, ila tu ni yeye katika kichwa chake ambavyo alivyokuwa akifikiri na akiwaza. Lakini pembeni yake kuna mzoga, kuna ng'ombe alikuwa amekufa na kulikuwa kuna kamba. Kwa hapo hapo Yuda anaona ndipo mahali pa kuweza kumaliza safari yake ya maisha, kwa anajinyonga kama ambavyo Biblia ilivyokuwa imesema. Wanaamua kumpeleka Yesu kwa Pilato katika nyumba ya uliwali. Sasa naweza nikasema hivi kitu kimoja kwamba nataka kuweza kuelewa unapoangalia hii filamu, elewa katika mazingira haya. Pilato alikuwa ni Mrumi, Katika ile dola ya Kirumi. Alikuwa anatawala mahali ambapo panapoitwa Yudea, ambapo Yudea ndani yake ndiyo kuna Yerusalemu, kuna Bethania, kuna Bethlehem, kuna Emau, kuna Efraim, kuna Yeriko, kuna Bethshuri, na miji kama hiyo ambayo ni maarufu, ambayo ni mji ambao ulikuwa umebeba Yerusalemu. Kabla kutawala Pilato alitawala jamaa mmoja anaitwa Herode Arkelao. Baada ya Herode Mkuu, yule ambaye alikuwa anataka kumuua Yesu akiwa bado mtoto, yeye alivyokufa akagawa hii nchi kwa wanae wote watatu. Arkelao mtoto wake wa kwanza alitawala Yudea, lakini Herode Antipa alikuwa anatawala Galilaya, ambao Galilaya ndimo ambapo ulikuwa kuna Nazareti ilikuwepo pale, kuna Bethsaida, kuna Yulia, kuna Koruzani, miji ambayo Yesu alikuwa akitembelea sana kuitaja. Lakini mtoto wa tatu ambaye alikuwa anaitwa Filipo Herode, yeye alitawala sehemu moja panaitwa Iturea, na akapata kuweza kujenga mji ambao unaitwa Kaisaria Filipi kwa ajili ya kuweza kumwenzi Kaisari katika hai sehemu. Sasa walimchukua Bwana Yesu akampeleka kwa Pilato, na Pilato akawaambia, ninyi wenyewe mnaweza mkamaliza haya mambo yenyewe kwa sheria yenu. Na kuhani anamwambia moja kwa moja kwamba sisi katika sheria yetu hatuwezi kuweza kuua, kwa maana Warumi wametukataza, tutafanya mambo yote lakini sio kuweza kumhukumu mtu kuweza kufa. Hivyo basi tunakutaka kwamba wewe uweze kumhukumu kifo. Alisikiliza kesi yao lakini hakuona kesi, kwa sababu kesi alikuwa akihukumiwa nayo ni kwamba yeye alikuwa akijiita mfalme wa Wayahudi. Akasema kama ni mfalme wa Wayahudi, basi ngoja tumpeleke kwa mfalme wa Wayahudi ambaye alikuwa ni Herode Antipa, ambaye Herode Antipa wakati huo alikuwepo Yerusalemu katika kipindi hiko. Kwa hiyo ikawa ni karibu pale kuweza kwenda mahali ambapo alipokuwepo. Kwa tunapata kuweza kumuona Herode Antipa mwenyewe ndio huyu. Babake ni Herode Mkuu. Lakini tusisahau zaidi kwamba huyu Herode Antipa ndiye ambaye aliyekuweza kumkata kichwa Yohana Mbatizaji, ambaye yeye alikuwa anatembea na mke wa kaka yake. Mkewe alikuwa anaitwa Herodia. Herode Antipa akamfanyia vitimbi na kumdhihaki kwa namna nyingi, kisha akasema, muondoeni huyu ni kichaa, hana akili. Wanamtoa na kumrudisha moja kwa moja katika Pretoria, katika nyumba ya uliwali kwa Pilato. Sasa na huku tunamuona Pilato akiwa na mkewe. Mkewe alikuwa anamsihi sana asipate kuweza kumhukumu, lakini hata Pilato anasema ndani yake mwenyewe alijisikia kitu cha tofauti kabisa baada ya kuonana na Yesu, na wala anasema kwamba astahili kuweza kuhukumiwa hukumu ambayo wanaotaka Wayahudi apate kuweza kuhukumiwa, lakini hakuna jinsi, Wayahudi walimlazimisha kwa ajili ya kuweza kutoa hiyo hukumu. Pilato anatafuta namna ya kuweza kumfungua Yesu na kumtoa katika ile hukumu ambayo Wayahudi walikuwa wakimhukumu, lakini Wayahudi wakamwambia, ukimfungua huyo wewe si rafiki yake Kaisari, kwa maana kila mtu ajifanyie kuwa mfalme humfitini Kaisari. Kwa Pilato aliposikia hivyo kwa ajili ya hiyo hukumu, na akasema ya kwamba yeye atamtia viboko na kisha atamwachia, yani atamwadhibu na kisha atamwachia. Anaanza kwa kuwekwa katika sehemu ya kutesewa, anafungwa mikono, lakini fimbo ndio zinaanza kuwa za kwanza. Tunamwona shetani akipita katikati ya wale watu akizunguka maeneo yale, lakini tunamwona mamaye akishuhudia mwanaye akitandikwa viboko. Tunaona wanatoka katika ile habari ya kutandika na fimbo, wanachukua mijeledi ambayo ina misumari mbele. Na jamaa mmoja anautesti, anaujaribu ule mjeledi mmoja katika meza ya mkuu wao wa mateso, na hii mijeledi ndio ilikwenda kumharibu na ikamchana sana katika mwili wake. Lakini mateso ya kuishia hapo. Kiongozi anasema tulieni, alafu anasema mgeuze. Yesu anatolewa katika mgongo na kulazwa katika tumbo, na mijeledi yenye misumari inaanza kupigwa katika tumbo lake. Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, ndivyo ambavyo unabii unavyosema. Kwa na alipigwa akachanika sana sana sana, kisha wakamtoa pale, wakamvisha nguo nyekundu kuonyesha kwamba ni ishara ya ufalme, alafu kisha wakampigilia na taji ya miiba, alafu wakakaa wakimsujudu kwa dhihaka. Tafsiri ya nguo ya zambarau au nguo nyekundu maana yake ni mavazi ya kifalme. Lakini Pilato anamtoa akiwa amepigika sana na kwenda kuwakabidhi kwa Wayahudi kwamba tayari nimekwisha kumpiga huyu, anapaswa sasa hivi kuweza kuachiliwa. Wayahudi wanakataa kwamba kumpiga hakutoshi, anastahili kuweza kupata hukumu yake ya kifo. Kifo. Pilato anasema sawa, tamuua nini wenyewe, mimi sintaweza kuhusika katika mauti ya kwake yeye. Anachukua bakuli la maji, ananawa mikono, maana yake hatahusika tena na kesi ya hukumu juu ya Yesu, kwa anawaachia Wayahudi wafanye wao wanavyojisikia na wanavyoona wao. Yesu anatolewa kwa ajili ya kwenda kusulubiwa. Naam, Via Dolorosa, ambalo ni neno la Kilatini likimaanisha njia ya maumivu, ambayo Yesu anapita na kuweza kupewa ule msalaba kwa ajili ya kwenda katika hukumu yake ya mwisho. Kwa tunaona anapita katika njia ya mateso, njia ya maumivu, kwa mateso makali sana, huku akipigwa njiani na kusukumwa. Na hapa tunakuja kukutana na Muafrika ambaye alimsaidia Yesu msalaba, anaitwa Simon Mkirene. Kirene ipo Libya. Simon Mkirene anashurutishwa kuweza kuubeba ule msalaba. Baadhi ya watu wanamshawishi kwamba ubebe huo msalaba, huyo ni mtu mzuri, anaamua kuubeba. Lakini hawa jamaa hawaachi kuweza kumpiga, walikuwa wakimpiga hata alipokuwa akisaidia ule msalaba. Ndipo hapo Simon Mkirene akakasirika, akachukizwa na lile tukio, akaweka ule msalaba pembeni na kuwaambia watu wote ya kwamba mkiendelea kumpiga sintanyanyua hata hatua moja kuubeba huu msalaba, wala sintojali kwamba mtanifanya nini. Wakamfikisha Yesu, wakamtoa mpaka nje ya lango. Ndipo ambapo watu wenye dhambi walipokuwa wakaenda kuhukumiwa mahali huko. Kwa wakamtoa kabisa nje ya ule mji, wakampeleka sehemu ya mbali katika ule mlima kwa ajili ya kwenda kuipokea ile hukumu ya dhambi alikuwa ameibeba, hukumu ya hatia ya wanadamu wote alikuwa ameibeba juu yake, ilikuwa inakwenda kufanyika kule. Yesu akiwa ameharibika mwili mzima, anafungwa pale katika ule msalaba na misumari inaanza kuwekwa, kupigwa katika mikono yake. Mama yake alikuwepo pale, Maria Magdalena tunamuona pale, pamoja na Yohana tunamuona pale, mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Wote tunawaona pale. Anagongelewa misumari ya mikono, jamaa anaubeba ule msalaba na kujaribu kuugeuza. Ghafla wingu linatanda, kiza kinaanza kutembea taratibu. Yesu anaongea maneno ya mwisho na kusema, Baba, mikononi mwako roho yangu naiweka. Na kisha anakufa pale katika ule msalaba. Tetemeko kubwa linatokea la ardhi, linatikisa mji mzima, hekalu linabomoka na pazia la hekalu linapasuka katikati. Hichi ni kiashiria ya kwamba ibada ya namna ile imekwisha kufika mwisho, na kwa mara ya kwanza watu walipata kuweza kupaona patakatifu pa patakatifu palipokuwa panazuiwa na lile pazia, ambapo hakuna mwanadamu wa kawaida angeweza kuona ile sehemu ya ndani na akabaki anaishi. Lakini wakati huo watu waliona sehemu za ndani. Hii iliashiria kabisa mfumo wa sheria ulikuwa umekwisha kufika mwisho, kama ambavyo ilivyokuwa imeandikwa, Kristo ndiyo mwisho wa sheria. Sasa taharuki ya kufa kwa Yesu haikuwa katika huu ulimwengu tu wa dunia, lakini zaidi sana kuzimu. Ibilisi alipokonywa mamlaka ya mauti na kuzimu, naye akalia sana, akahuzunika na akakasirishwa sana na kile kitendo. Siku ya tatu baada ya kufa kwa Yesu, tunaona katika kaburi, tunauona ule ukamilisho wa safari nzima alikuwa akiifanya Bwana Yesu, ambaye ndiyo siku ya Pasaka, ambayo ndio watu husherehekea Jumapili ya Pasaka, yaani kufufuka kwa Yesu. Tunamuona Mwokozi wa ulimwengu akiwa mzima, akiwa ameng'aa, akiwa hana tena mipasuko zaidi tu ya zile alama za misumari, akiwa mpya, akiwa na ule mwili ambao usioharibika, akiwa na mwili ambao unaweza ukapita mahali ambapo hakuna mlango na akaingia ndani, akiwa na mwili wa maajabu, akiwa na mwili wenye uzima, mwili wenye kuishi milele. Lakini mwili huu ndio ambao wameahidiwa wale wote wanaoishi kwa ajili yake yeye, ambao wataubadilishwa mwili na kufanana pamoja naye. Mwili huu hapo. Sasa napenda kuwafahamisha kitu kimoja katika hii filamu. Hii filamu imedirectiwa na kuandikwa na kuproduciwa na jamaa yule aliyefanya filamu inaitwa Apocalypto. Kwa alianza kuifanya hii na ikatoka mwaka 2004 na Apocalypto ikatoka mwaka 2006. Kwa hiyo huyu jamaa unaweza ukamuona movie zake katika upande huu wa kidini, lakini pia katika upande ule ambao ni mwingine wa maisha ya kawaida. Unaweza kumtambua ukali wake na jinsi ambavyo alivyo, si mtu wa mchezo mchezo, anaitwa Mel Gibson. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine.